Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu watazamaji, leo tuna nafasi kubwa na nzuri kuweza kumpokea mwakilishi wa mufti wa Urusi ambaye aliyekuja katika mashindano haya. Mufti wenyewe wa Urusi ni huyu hapo anaonekana katika picha, na huyu ni mwakilishi wake. Ndugu yetu amekuja kumwakilisha mufti katika jaiza mashindano ya dunia ambayo yatakayofanyika kesho insha Allahu Taala. Kwa hiyo tumekuja kumpokea Mheshimiwa Akhil Karim katika wakati huu inshallah tunamkaribisha sana hapa Tanzania na tutamsikia mawili matatu. Baada ya hapo tutaomba tuwe pamoja sambamba kufuatilizia mashindano yote kwa ujumla wake, kwani Shekhe Arrawi Ainuddin Fadhil Samahatu Mufti Rusia yeye ndiyo muntakhabu hadha al-am li shakhsiyati al-alamiya li khidmati al-Quran al-Karim fi jaizatu Tanzania ad-duwaliya lil-Qur'ani al-Karim. Fadilatu al-akhi al-Karim, nurahib bikum yani fi diyari Tanzania wa tash'uru kaannaka fi baladikum insha Allah. Famadha tu'tina wa tu'ti ahlu Tanzania kulluhum عبر هذه الوسائل الإعلام وحول مجيئكم بتنزانيا؟
نعم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين.
Akiwashukuru viongozi ambao wamesimamia jambo hili na kupeleka mwaliko. Anasema kuna jambo moja la kiuzoefu, tufahamu kwamba tabia ya Urusi na tabia ya Tanzania vinafanana. Ni nchi ambazo zina ushirikiano au zimechanganyika na watu wa dini mbalimbali. Kwa hiyo swala hili ni muhimu kweli kweli, ili namna gani ya kupeana uzoefu kwa mashirikiano kati ya Waislamu na watu wenye dini mbalimbali tofauti, jinsi gani ya kuishi vizuri, kukaa vizuri na kuelewana katika lile ambalo wanaweza kukubaliana, kuelewana na vile vile kusameheana na kufanyia na kuridhiana kwa lile ambalo inawezekana kuridhiana. Kwa hiyo hili ni miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu kweli kweli. Yawezekana uzoefu wa Urusi na uzoefu wa Tanzania vikasaidia sana katika kuleta ile amani iliyokuwa bora katika nchi zetu inshallah.
Kwanza amefurahishwa sana yeye kuweza kutua katika ardhi ya Tanzania mbele ya ndugu zake, akishukuru na akionyesha umuhimu wa namna gani tulivyokuwa na mahusiano mazuri Waislamu wa Tanzania na Waislamu wa Rusia, na hasa hasa katika upande wa Qur'ani tukufu, kwani kuna mengi yanayofanyika Tanzania, unakuta Warusi wanakuja hapa, na alhamdulillah leo amekuja yeye akimwakilisha mufti wa Urusi katika mambo ya mashindano ya Qur'ani. Anasema ni fursa nzuri, ni nzuri, ni nzuri, nzuri sana. Anasema wameipokea vizuri sana mwaliko huu ambao uliotolewa na Samahatu Mufti Tanzania Dr. Sheikh Abubakar ibn Zubair ibn Ali, ambaye alimkaribisha hapa mufti wa Urusi Fadilatu Sheikh Arrawi Ainuddin, mufti wa Diaru Rusia, ambaye ni raisi Majlisul Muftina wa kule Urusi, ni raisi wa baraza la mamufti wa Urusi. Anasema amefurahishwa sana kuweza kufika katika eneo kama hili, na anaomba Mwenyezi Mungu mambo yaweze kukaa vizuri kama yalivyokuwa nyuma. Amesema mengi katika mengi ambayo aliyoyasema, kuja kwake huku kutakuwa na fursa nzuri kabisa ya kuweza kusaini.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.